Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, Mheshimiwa Leila Mohamed Mussa amesema kuwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inaendelea na ujenzi wa skuli za ghorofa kote nchini, Unguja na Pemba. Amebainisha hayo wakati wa utiaji saini wa ujenzi wa skuli ya ghorofa ya Muungano, wilaya ya Mjini, mkoa wa Mjini Magharibi, na kusema kuwa mwaka uliopita wizara hiyo imejenga ghorofa 11 na mwaka huu wanatarajia kujenga ghorofa 21 kote nchini.
Mwaka uliopita Wizara ya Elimu tulijenga ghorofa 11 katika visiwa vya Unguja na Pemba ndani ya mwaka mmoja. Kwa tunasema unajifunza kutokana na makosa. Baada ya kukamilika magorofa yale ndani ya mwaka mmoja, tukasema kumbe tumekosea, tulikuwa tuna uwezo wa kujenga hata magorofa 40 ndani ya mwaka mmoja. Na hiyo ndio target ya Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali kwa upande wa Zanzibar. Kila mwaka kuteremsha magorofa, gorofa juu ya gorofa katika maeneo yote ya Zanzibar. Na hii ndio maono ya Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi. Kwa hiyo kwa mwaka uliopita tumejenga magorofa 11. Kwa mwaka huu Mheshimiwa Naibu amesema tutajenga magorofa 21. Tumekuja kuwakabidhi wakandarasi ndugu zetu wa FUX ujenzi wa gorofa wa G+3 katika mikoa yote ya Unguja na Pemba. G+3 tunajenga kwa ajili ya sekondari, lakini kwa heshima ya jimbo la Ikulu, kwa heshima ya jimbo la Ikulu, G+3 hapa tunajenga na watasomeshwa wanafunzi wa msingi.
Asante dada, asante.
Ikulu oye!
Naye naibu waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, Mheshimiwa Ali Abdul Gulam Hussein ameelezea ujenzi wa skuli hiyo, huku mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi Idrisa Kitwana Mustafa akisema kuwa skuli hiyo ikikamilika itakuwa ndiyo skuli kubwa kuliko zote hapa nchini.
Kitendo kitachofanyika leo hapa hakijawahi kufanyika kwa awamu zote 7 zilizopita. Kwa muda wa mwaka mmoja, serikali ikaamua kwenda kujenga maskuli ya ghorofa 21, haijawahi kutokea. Na hii imefanywa kwa ajili gani? Lengo ya hii ni malengo mawili. Moja, kutaka kuboresha mazingira ya kujifunzia kwa watoto wetu. Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi alipoingia au alipoteua sisi, akatuelekeza na akatuambia hivi, moja ya kipaumbele chake katika nchi hii ni elimu. Na hayo yote tunaona kwa vitendo jinsi gani ambavyo tufanya.
Tunaamini sasa tunaenda kuondoa ukakasi, kuijenga skuli ya Muungano, tunaenda kuondoa ukakasi wa maeneo jirani yote ambayo hawatovuka barabara wetu. Kuingia wanafunzi 1845 si jambo dogo. Tunapaswa tumshukuru sana Mheshimiwa Rais, lakini tunapaswa na wewe waziri ni kushukuru. Nimeambiwa hapa mtaweka maabara na komponenti mbalimbali ambazo zinaenda kupelekea madarasa 41. Alhamdulillah. Kuanzia jambo hili kwenye mkoa Mjini Magharibi, najua hii ndio itakuwa skuli kubwa kuliko skuli zote za Unguja na Pemba. Hii mheshimiwa, kwenye skuli ya msingi kuweko jambo kama hili ni ya heshima. Nikushukuru sana mheshimiwa, na wewe Mwenyezi Mungu na nyinyi atakulipeni kila laheri kwa imani yenu ya kumsaidia Mheshimiwa Rais.
Awali skuli hiyo ilikuwa ya madarasa ya chini, lakini sasa itavunjwa ili kupisha ujenzi wa skuli ya ghorofa ili kutekeleza azma ya Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ya kujenga skuli za ghorofa kote hapa nchini.